My guys from Lang'ata constituency. Hi here, the game changer Isaac Brown Rotich, the incoming youthful MP Lang'ata constituency. We are saying this is the time for paradigm shift. No retreat, no fear, no turning back. It is time we are going to face the Goliaths, and it is the time we are ready for the contest. I am fronting myself as the candidate of Lang'ata constituency for the MP seat for National Assembly. Thank you so much.
Wow, amazing. Umesema no retreat, no surrender. Yeah, game changer mwenyewe. Na mheshimiwa, ground inasema aje?
Asante. Ground wanasema round hii tunataka service to the people. Watu wamechoka na mambo ya kudanganywa. Watu wanataka maendeleo. Wanataka siasa ya maendeleo ya kupanga mambo ya shule ya watoto, kupanga ajira ya vijana. Vijana kweli wengi wamehitimu, lakini wengi tunasema kwa kimombo they are languishing in poverty. Yet they are qualified. Wamehitimu kwa sekta mbalimbali ya kutoka nini ya education. Yes.
Na mheshimiwa, kuna hii kitu inaendelea hapa Kenya, sijui sasa wewe utachukua hatua gani? Unapata maGen Z hawana kazi, walai hawana kazi na they are qualified for those opportunities.
Kitu gani?
Na unapata kuna mzee ako na 75 years na bado ako kwa ofisi. Wewe kama Mkenya na pia aspirant wa Lang'ata MP, unaweza sema vipi kuhusiana na hiyo?
It is quite unfortunate. It is very sad. Kenya yetu unaangalia, we recycle the old generation. Unakuta mtu ambaye alifaa kuretire from the 60 years anatafutiwa kazi. Ukichukulia kwa mfano, ukipata gavana mwenye ameshamaliza term yake ya pili, anaanza kwenda kutafuta senate, mwingine anatafuta kuwa mbunge. Jamani, ndugu zanguni, mbona Kenya yetu na recycle old generation? Hao ni watu ambao they have to retire to their farms, waende mashambani walime, wachunge mali yao, wakiangalia, wakitupatia mawaida kama young people tukiendesha nchi. Lakini unakuta wao ndio bado wale wale tu wamekalia kwa government, na sababu ni hivi, ni kwa sababu wale ambao wanachukua power, they don't fight for young people, they just fight for themselves. Ndio maana mimi nasema round hii ni time for game changer. We need to turn the tables. Kama hatuko kwa menu, lazima tutajiprovide kwa table. We want to make decision to our country. Thank you.
Mheshimiwa, nasikiaga ukijiita game changer, game changer, game changer. Ni game gani unaenda kuchange?
Game changer inamaanisha kwamba ni wakati ambaye ni wakati wa maamko. Tunataka kufanya vitu in a different manner. Hiyo enzi ya zamani tuliambiwa go to good schools, go and do well in classes and then come with good results. After good results unaambiwa tafuta kazi, na ukitafuta hiyo kazi hakuna. Wengine wanakuambia enda utengeneze ajira. Vijana watatengenezaje ajira yet mliwastia 4 to 8 years wanaenda shule kufanya subjects more than 13, and then sasa unakuta mtu alisomea agriculture, mwingine akasomea CRE, mwingine historia, mwingine akasomea mambo ya jiografia. Tungekuwa kama China ama these other countries, European countries ambayo wana specialize kutoka utotoni mpaka hapo mbele, ingetusaidia sana because utakuwa umejulikana ni field yako ni gani ambayo unaenda kuspecialize. Lakini kwa Kenya yetu tumewekwa kwa general group, you just do things in a random way. That's why mimi nasema round hii we want to change the system. We want to change the system. Kwa mfano, let's use this example. Unakuta mambo ya bursary na mambo ya CDF. Serikali ambayo wangelipia watoto wetu free education, wanaanza kuleta ile pesa, unampatia mjumbe, and then mjumbe anaenda ground anapanga wapiga kura wachukue ile bursary. Mbona hizo bursary isipelekwe kwa institution directly? Kwa sababu unakuta mzazi ameenda kupangishwa laini na alipe the same same government institution. Why? Those are the things we want to change. That's why I'm speaking about game changers, service to the people.
Na mheshimiwa, we know the key point or now the most important thing ni vote. And now we are taking votes. People are registering as a voters. As a politician and also as aspirant and also a youth, I know you know now you are a past Gen Z, but you still represent youths.
Yes.
What can you tell youths about the voter registration?
First of all, I want to correct you. I'm not a politician. I'm a leader. This is my era.
Of course.
I want to register history whereby we want to serve our people. We want to be the leaders of integrity. Yes, I am still a Gen Z because I'm below 30 years. And the youth is someone who is below 35 years and below. I myself and the younger people who are still fighting for life, most of them, they have big dreams. But because the system has shattered their dreams, mimi kama kijana nataka niseme round hii, Singetaka kuona vijana wenzangu wakiangamia. I want to fight for them. I want to become an example for them. Like for an example, unaona kama mimi niko na ndoto kubwa sana, lakini society ina expect wewe ukuje na mabilioni ya wizi ndio uende upeane kwa ground ndio upigiwe kura. La hasha, mimi mwenyewe kama kijana barobaro sitaki kuomba kura ambaye nadanganya wananchi. Nataka niongelee vitu inaitwa real facts. I want to serve them. That's why I'm speaking about game changer service to the people. Hii ni wakati wa mwamko mpya. Wacha tupiganie haki ambayo itatutetea. Let's use an example. Maenzi ya mababu zetu wakati walipigania mambo ya Mau Mau, wakati walikuwa wanalilia mambo ya freedom fighting. Mi nataka niseme round hii, we want to go what we call freedom of independence ya mambo ya jobs. We want to have a world whereby we are independent. We don't want to depend our old generation, especially our parents. Wametusomesha, wameuza mashamba, wakauza mali yao yote, wakiwa na matumaini ya kwamba siku moja tutakuja tuwasaidie, tuwanunulie shamba because waliuza ploti ambayo walikuwa wanategemea. Ndugu zangu, ningeomba hapa nje, hapa Nairobi na Kenya mzima, tusimame kwa viti zozote. Usiangalie pesa. Don't use money as the factor or a tool. I want you to have your mind. Kama ulisoma na uko na akili, I want you to use that one. That is enough resources for you to mobilize and to deliver your people from the bondage of poverty. I myself, I'll be among of those people who want to change this country. Thank you so much.
Wow, amazing. That is Game Changer.
Yes.
The incoming MP, Lang'ata Constituency.
MP Lang'ata constituency.
Thank you, ladies and gentlemen. This is Thermo.G TV, and we will be back soon with MP mwenyewe, Game Changer. Thank you and enjoy watching.
Thank you so much. Karibu.
Yeah.